Kwa majina naitwa Sheikh Said Rashidi, kiongozi wa dini na kada maarufu wa CCM. Ndugu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu waandishi wa habari, tumeamua rasmi leo kutokea hadharani na kuzungumza maneno machache hasa kuhusu wilaya yetu Kongwa na maarufu ya Kondoa, juu ya mambo mbalimbali tuliyofanyiwa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan ametuheshimisha sana sisi wanakondoa na kututhamini katika nyanja mbalimbali za maendeleo, hasa upande wa elimu. Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuiheshimu na kuipenda wilaya yetu ya Kondoa hadi kutupatia Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara. Hii yote ni kutokana na upendo alionao Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana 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 Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi kama wazee wa Kondoa kwa kushirikiana na wazee wenzangu akina Sheikh Amiri Kambi Majini, tumeamua kutoa shukrani zetu za dhati Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba tutaendelea kumuunga mkono, iwe mvua iwe jua, ataendelea kuwa rais wetu hadi 2030. Ndugu zangu wanakondoa, hivi karibuni kuna mambo tuliona katika mitandao ya kijamii. Baada ya kumaliza kumzungumza Daktari Samia Suluhu Hassan nitayagusa kidogo, lakini kidhati katika wilaya yetu ya Kondoa katika mwaka 2023 mafanikio ni makubwa tuliyopata kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mafanikio ya kwanza, amefanikiwa kutujengea shule 7 katika wilaya yetu ya Kondoa mpya. Amefanikiwa kutujengea madarasa katika shule zetu zote wilaya ya Kondoa. Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi hiki cha Januari ni kipindi cha kuingia shule wanafunzi. Hadi sasa Kondoa yetu wanafunzi wanasoma, wameingia madarasani, hakuna mwanafunzi yeyote ambaye amekosa sehemu ya kukaa katika shule zetu za msingi na shule za sekondari. Zote hizi ni juhudi za Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi kama wanakondoa tunampongeza kwa uongozi wake madhubuti, uongozi wenye unyenyekevu ndani yake. Kwanza kabisa tunampongeza kwa kufungua demokrasia nchini na kuvipa ruhusa vyama vya siasa kuzungumza pale vinapoona jambo sahihi la kuishauri serikali. Hii yote ni shughuli ya Samia Suluhu Hassan. Hadi sasa wapinzani kwa ruhusa hiyo wameruhusiwa kutumia majukwaa kwa hekima na busara, na serikali ya Samia Suluhu Hassan ipo tayari kusikiliza maoni yao. Hadi sasa wamelala usingizi baada ya kuona serikali ya Samia Suluhu Hassan mwenendo wake wa kuchapa kazi ni mzuri, hasa sehemu kuu tano. Sehemu ya kwanza, upande wa elimu. Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga madarasa nchi nzima katika Tanzania hii. Daktari Samia Suluhu Hassan amewezesha usafiri wa anga. Daktari Samia Suluhu Hassan amewezesha usafiri wa ardhini na wa baharini. Daktari Samia Hassan mwaka 2023 amethubutu kuandika rekodi historia katika nchi yetu ya Tanzania, kuandaa tamthilia ya Royal Tour utalii ili kuifungua, kuitangaza nchi yetu katika mataifa mbalimbali duniani. Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kufanya tamthilia hiyo, sasa nchi yetu imefunguka, watalii mia na mamia wanaaminika kuja kutalii na kujionea tunu ya taifa letu tuliyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Hii yote ni juhudi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Nchi imetulia, nchi inameremeta, maendeleo yanaonekana hata kwa vipofu wanaona sasa. Ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wanakondoa, sisi kama wanakondoa tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan hasa kwa kutua wanawake wa Kondoa kuni na kuhakikisha wanapata mitungi ya gesi.
ili kuwezesha wakina mama wa Kondoa. Yote ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan ameunganisha nchi na mataifa mengine duniani. Leo nchi yetu chini ya utawala wa Daktari Samia Suluhu Hassan, mataifa rafiki duniani yamekuja kuwekeza katika nchi yetu baada ya kuona nchi yetu imetamalaki utulivu, upendo na amani na mshikamano, kutokana na kiongozi bora mnyenyekevu, mwenye huruma, mcha Mungu na msikivu kwa wananchi, Daktari Samia Suluhu Hassan anafikika kirahisi. Daktari Samia Suluhu Hassan ameutua wakina mama ndoo kichwani kwa kuhakikisha maji yanapatikana katika wilaya yetu Kondoa kwa kupeleka fedha nyingi katika miradi mbalimbali ya maji. Daktari Suluhu Hassan ameanzisha mtandao BBT wa kilimo, ametoa maekari ya mashamba na kuwagaia wakulima mbegu za kulima. Daktari Samia Suluhu Hassan tutaendelea kumuunga mkono, tutaendelea kwenda kuwa na msimamo mmoja, tutamtetea sisi wanakondoa, tupo tayari kusimama naye, na tunamshukuru hasa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea viongozi waadilifu wachapakazi katika wilaya yetu, wakiongozwa na Comrade Mheshimiwa DC wetu wa wilaya. Ni DC madhubuti, mchapakazi, mcha Mungu, ambaye anachapa kazi kwa uadilifu na mkurugenzi, hadi kufikia halmashauri yetu kupata mapato mazuri kiutendaji. Tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea kituo cha afya cha Kondoa, hospitali ya Kondoa ya wilaya. Sasa tunatibiwa vizuri bila matatizo yoyote. Sisi kama wazee wa Kondoa kuongozwa na Shamiri Kambi tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma, Ndugu Mariam Ditopile, kwa uthubutu wake wa kuona thamani ya wazee wa Kondoa na kuwathamini na kuwakatia bima ya afya wazee zaidi ya 200 katika wilaya yetu ya Kondoa kwa gharama zake na kushirikiana na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakika sisi wazee wa Kondoa hatuna cha kumlipa mbunge wetu wa viti maalum Mariam Ditopile zaidi ya kutoa pongezi za dhati na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidi kumpa afya na azidi kuchapa kazi kama anavyoelekeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu waandishi wa habari, sisi wanakondoa tunapenda sana utalii. Kama tulivyosema, Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua utalii, tuliongoza vijana zaidi ya 2000 kwenda kutalii Ngorongoro, na sasa nchi yetu inapokea watalii mbalimbali. Hivi karibuni ilitokea uvumi kuhusu pori letu tengefu la Kolo. Wako watu wachache walijaribu kuharibu heshima na uzalendo wetu, kutaka kuchafua viongozi bure. Taarifa hiyo ni uongo, sio sahihi. Sisi kama wazee wa Kondoa na wadau wa maendeleo tunatamka rasmi, tunahamasisha watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, wananchi wa ndani ya nchi waje watembelee katika pori tengefu la akiba la Kolo, ili waje wajionee maajabu yaliyopo katika pori hilo la Kolo. Watakapokuja kuingia katika pori hilo, wilaya ya Kondoa itapata itaingiza mapato, tutapata uchumi mzuri, na hatimaye kupitia mapato hayo tutapata mashule, tutapata kujenga miundombinu, kutapata kila sababu ambayo itafanikisha. Hivyo tunashauri kila mwanakondoa awe balozi mzuri wa kuitangaza Kondoa yetu, hasa pori tengefu la Kolo. Twendeni tukatalii Kolo. Kolo kuna vitu vya kujifunza, kuna majabali ya asili, kuna pori ambayo tujifunza. Baada ya kujifunza, wilaya yetu itapata mapato na taifa letu litapata mapato. Mapato haya yatasaidia kujenga mashule haya, tusaidia kujenga vituo vya afya. Hivyo taarifa zote za uzushi tuzipuuze. Mwisho kabisa, sisi kama wanakondoa tunatoa wito kwa Watanzania na wana CCM na wazee wote duniani nchini kuendelea kuwa wakali na kuwakemea kwa onyo kali wale wote wanaotaka kukwamisha juhudi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Waache mara moja, waache mara moja, na hatimaye waendelee kumzungumza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mema mazuri anayoyafanya. Kwanza, mataifa mbalimbali duniani yanamulilia Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni rais mnyenyekevu, ni rais ambaye amekubali mabadiliko, ni rais msikivu, ni mama mwenye huruma, mama mwenye kupenda wananchi wake. Sasa nchi iko salama, imetulia bila mashaka yoyote, na tunatoa wito kuendelea kuilinda amani yetu, kuendelea kuilinda tu amani yetu, kuendelea kuilinda Kondoa yetu, kuendelea kutoa ushirikiano kwa viongozi wetu wa serikali walio madarakani, na kuendelea kulipa kodi hasa kufanya biashara. Hiki ni kipindi cha kilimo.
Tunawaomba wananchi wote washughulike na kilimo. Mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma kwa kujitoa kwake amehakikisha anagawa mbegu kuwawezesha wakulima wa Kondoa. Huu ni mbunge wa kupigwa mfano, huu ni mbunge wa kumuunga mkono, na ni mbunge ambaye ameamua kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kauli mbiu yake ya kuanzisha kilimo shamba kubwa la BBT, ambaye shamba hilo linamilikiwa na vijana, maekari na maekari inalimwa. Ndugu zangu wanakondoa, hadi hapa sina cha kusema, niwaombe tu wa Tanzania tuendelee kumwamini Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na tuamini kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan atatuvusha na nchi itakuwa salama hadi 2030. Mafanikio yatakuwa ni makubwa zaidi, na tuko tayari sisi wanakondoa kuendelea kusimama na Daktari Samia Suluhu Hassan wakati wowote, muda wowote, usiku na mchana. Samia Suluhu Hassan tutamnenea kwa mazuri, tutamsemea kwa wananchi, tutamsemea kwa watu wapotoshaji, wababaishaji. Tutasema bila uoga kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ni nguzo imara ya Tanzania, ni nguzo imara ya maendeleo, ni nguzo imara ya amani, ni nguzo imara ya mafanikio, ni nguzo imara ya elimu. Ndugu wanakondoa, mwisho kabisa tunamwahidi Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba katika wilaya yetu ya Kondoa sisi kama makada na wazee tutahakikisha uchaguzi huu wa 2024 serikali za mitaa tunashinda na CCM inashinda kwa kishindo, hatutopoteza hata kitongoji hata mtaa mmoja, na tuko imara kutetea chama chetu kwa kushirikiana na viongozi wetu wa CCM madhubuti wakiongozwa na mwenyekiti wetu nguli mchapakazi mama. Kina mama wanaweza bwana, mwenyekiti wetu CCM wilaya, CCM iko imara, wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa CCM mkoa Alhaji Adam Kimbisa. Mkoa, mwenyekiti wetu wa mkoa Alhaji Adam Kimbisa ni mwenyekiti mwenye utu, uzalendo, mkarimu na mchapakazi. Hivyo sisi kama wanakondoa tunaahidi kutoka katika sakafu zetu za moyo wetu, tupo tayari na tupo imara kukipambania chama chetu, kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa CCM Taifa. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari, asanteni sana. Tuendelee kuilinda amani yetu, tuendelee kuhamasisha utalii, watu wengi wajitokeze kuja kutalii katika pori tegefu la Kolo. Tunakaribisha wanakondoa, tunakaribisha wananchi wa nje ya Kondoa. Asanteni sana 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 kwa kunisikiliza.